But I think that with the Cameroonian public, which will be there, we are going to give our best and we are going to begin the competition with a very good score and with a victory.
Kumbuka mabingwa wa michuano hiyo, mabingwa watetezi ni Nigeria ambao wameshinda taji hilo mara 12. Unadhani wako peke yao barani Afrika. Timu nyingine ambayo imeshinda taji hilo ni Equatorial Guinea, wameshinda mara 2 pekee. Kwa hivyo Nigeria na Guinea, huenda Kenya wakajipata katika vitabu vya historia endapo watafanya vizuri katika mashindano hayo. Wanahitaji kuingia katika nusu finali ili kuweza kufuzu kwa kombe la dunia. Tuangalie michuano ambayo itagaragazwa hapo kesho siku ya Jumamosi na pia siku ya Jumapili, dimba la AWCON mwaka 2016 nchini Cameroon. Kwanza kabisa mechi ya kwanza ambayo itagaragazwa kesho, mechi ya ufunguzi itakuwa Cameroon dhidi ya Misri ama Egypt. Cameroon wako nyumbani kumbuka, na wanaandaa mashindano hayo kwa mara ya kwanza. Kisha mechi ya pili itakuwa Afrika Kusini, wanafahamika kama Banyana Banyana dhidi ya Zimbabwe, alafu Nigeria mabingwa mara 12 dhidi ya Mali, kisha Ghana ambao wanashiriki kwa mara ya 5 mashindano hayo watakuwa nyumbani ama watakuwa dhidi ya Kenya katika nchi ya Cameroon. Kenya tumeona maandalizi yao, Moses Kioko jinsi walivyocheza, tuliona ile mechi dhidi ya Algeria, wa Kenya wakajawa na furaha. Wamejiandaa zaidi ya miezi 6, wameenda nchini Uhispania kufanya mazoezi. Juzi walikuwa Morocco kwa muda wa siku 9, wamerudi. Unaonaje hali yao jinsi ilivyo hivi sasa? Kenya tunaweza tamba katika michuano hii?
Kwanza nipigie kongole shirikisho la kandanda humu nchini kwa sababu limefanya kazi nzuri kuandaa kikosi cha timu ya taifa sawa wanawake. Ni mara ya kwanza katika historia kwamba Kenya inashiriki kwenye mashindano ya kinadada kanda Afrika, barani Afrika kwa kinadada. Kando na wanaume ambao wameshiriki mara 4, Kenya ni mara ya kwanza kwa kinadada. Kwa hivyo wamejiandaa vizuri wao kwenda Uhispania na kurejea, kwenda Morocco na kurejea, kisha kwenda Cameroon. Ni maandalizi mazuri. Lakini pia jua kwamba ni limbukeni. Hawa ni limbukeni kwamba tunafurahi kwamba wamepiga ile hatua ya kushiriki kwenye finali hizi. Kwa hivyo letu sasa ni kuwaombea na kuwatakia kila laheri, manake kundi ambalo wamo ndani Nigeria, Mali na Ghana ni kundi ngumu sana, ikizingatiwa kuwa Nigeria bingwa mtetezi na mshindi mara 12 wa kombe hili. Kwa hivyo itakuwa mechi ngumu na litakuwa kundi ngumu wao kutoka humo ndani, na wakishinda mechi mbili ama wakishinda mechi moja na kutoka zingine sare, basi wana nafasi ya kufuzu.
Wana nafasi ya kufuzu.
Wana nafasi.
Bwana Kisebo, pengine nikujumuishe katika, najua yako ni riadha na uko hapa sababu ya Afrika Mashariki, lakini tunazungumzia Afrika Mashariki na Kenya ipo ndani ya Afrika Mashariki. Kenya ilicheza dhidi ya Uganda katika mashindano ya CECAFA, tukawatitiga, tuliwafunga. Ilikuwaje kama mtu ambaye unatoka Uganda, pengine ulikuwa unafuatilia michezo ile, unaonaje hali ya Kenya katika mchezo wa kinadada? Najua kongole kwa wanaume, manake hivi sasa wamefuzu kwa kombe la taifa bingwa barani Afrika na wanatafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia. Kongole kwa Uganda. Lakini kwa kinadada unaonaje nchi ya Kenya jinsi inavyocheza mchezo wake?
Shukrani sana. Vile naweza sema, kwanza kabisa mchezo wa football katika nchi ya Kenya pia umepiga hatua. Well, tukiangalia Uganda na Kenya kulingana na vile ranking za FIFA ziko na mchezo wenyewe jinsi ulivyo, naweza niseme when it comes to kina dada, Kenya muko vizuri zaidi compared to Uganda.
Naam.
Na vile wako huko katika hayo mashindano, huwa niseme nawatakia kila la heri.
Naam.
Ndio.
Na kwa wanaume unataka kutaja kwa wanaume?
Kwa wanaume ni mambo mengine tofauti kidogo.
Na Bwana John, najua wewe ni shabiki wa raga sana, lakini kwa kandanda pia unaweza upatie upatu Kenya pengine kushamiri katika mashindano ya AWCON?
Well, ni kama vile ulivyosema, mimi si shabiki wa mpira, lakini mimi ni shabiki wa Kenya. So palipopote ambapo ninaona Kenya ikipiga hatua nafurahia sana.
Naam. Naam.
So kusikia kwamba timu ya wanawake inapiga hizo hatua katika huo mchezo nafurahia.
Naam.
Pengine sasa nitaanza kuangalia.
Utaanza kuangalia siku ya Jumapili anza, maanake Kenya watakuwa wanachuana na Ghana. Tusonge katika soka nchini Kenya na soka ya chipukizi. Ni kwamba katika njia mojawapo ya kukuza talanta na kuwapa wanafunzi njia ya kujishughulisha wakati huu wa likizo, shule ya mafunzo ya soka ya ujuzi imezindua kambi ya mafunzo kwa vijana wa umri kati ya miaka 9 na miaka 18. Vijana hao watapokea mafunzo kwa muda wa mwezi mmoja kabla ya kuelekea Barcelona nchini Hispania kucheza mechi za kirafiki na pia kupata mafunzo maalum ya soka. Shule hiyo imesaidia kukuza wachezaji ambao hivi sasa wanachezea ligi katika ligi kuu nchini na pia ughaibuni. Miongoni mwa wachezaji hao ni winga wa Harambee Stars anayechezea Ubelgiji Ayub Timbe na mchezaji wa Tusker FC Luis Misiko ambaye ni bingwa ya soka mwaka huu.
Push the ball over and over. Concentrate with your ball. Concentrate with your ball. Concentrate with your ball over and over.
Concentrate with your ball. Concentrate with your ball. Concentrate with your ball. Concentrate with your ball. Eyes is where you are going and how you push the ball. Where you are going, hey, be careful, Eric and Andrew. Push the ball, see where you're going. Push the ball.
Juzi we undergo training, which helps the body. Yeah, it's really good. It makes you have experiences in a lot of areas in football. It builds you up both physically and psychologically.
Teaching them skills, giving them all the skills of football before we put them in age groups and then they have a match. We take them through physical exercises, ball work, game techniques, and then take them through a game.
Na mtungali tunazungumzia soka ya Kenya na kumbuka ligi kuu ya soka nchini Kenya almaarufu SportPesa Premier League inaingia tamati weekend hii. Kumbuka mechi zote zitachezwa wakati mmoja, mechi zote 8 za ligi kuu ya soka nchini Kenya. Hebu tuangalie mechi ambayo itagaragazwa hapo kesho, kukiwa na mechi babu kubwa kati ya Tusker ambao ni mabingwa na mabingwa watetezi, mabingwa mara 15 Gor Mahia. Mechi ya kwanza itakuwa Wanaingwe AFC Leopards chini ya mkufunzi mpya watakuwa dhidi ya Muhoroni Youth, alafu Chemelil Sugar dhidi ya Mathare United. Gor Mahia kama nilivyokuambia hapo awali itakuwa mechi kubwa dhidi ya Tusker FC. Kubwa ama watu wanaweza sema si kubwa, manake pia Tusker tayari wameponyoka na taji. Alafu Nairobi City Stars dhidi ya Sony Sugar. Hebu tupitie hizi mechi Moses Kioko, ukiangalia AFC Leopards pengine walikuwa na matumaini mwanzo wa msimu kuwa watamaliza katika nafasi nzuri, lakini mambo hayajakwenda vizuri dhidi ya Muhoroni. Unawapatia vipi?
Walivyoanza ligi walianza vizuri sana. Walikuwa na matumaini na walionyesha hari, lakini ikafika katikati wakafifia, pamoja na wachezaji kukosa nidhamu uwanjani, kukosa nidhamu kwenye mazoezi, na hivyo kiwango chao kafifia. Vile vile kocha alichangia sana kwa sababu labda hakuwaelewa wachezaji, lakini sasa wana nafasi nzuri, wamepata kocha mpya. Muhoroni Youth wamekuwa wachezaji, wamekuwa kikosi kizuri, wamekaa pamoja kwa muda wa miaka mingi kiasi hivi na wana uwezo wa kucheza mchezo mzuri. Chemelil Sugar na Mathare United, Mathare walionyesha dalili za kunyakua kombe hili. Francis Kimanzi ana kikosi kizuri, ana wachezaji wazuri, lakini kafikia mahali pia wakaanza kushuka. Gor Mahia na Tusker, Gor walianza chini kabisa, manake unakumbuka jinsi walivyoanza kupigwa
Naam. Mechi 5 bado wanaendelea kutafuta ushindi.
wanatafuta ushindi lakini hawakupata, lakini walijikakamua na pia wakatoka pale chini na kupaa mpaka sasa wako na nafasi ya pili. Tusker walishikilia kukutu uongozi na wakaonyesha nia ya kutaka kunyakua kombe hili, na baadaye wiki jana walinyakua kombe hili.
Naam. Naam.
Nadhani itakuwa mechi ngumu. Itakuwa mechi ambayo si rahisi kwa sababu Gor Mahia wanataka kumuonyesha Tusker japo umeenda na kombe, lakini bado mimi ni bingwa mtetezi, bado mimi ni bingwa mara 15.
Naam. Naam.
Kwa hivyo na kuonyesha kwamba si kucheza tu, umeponyoka na kombe labda kibahati mbaya ama bahati nzuri.
Naam.
Nao Tusker wanataka kuonyesha kwamba hatujanyakua kombe hili tu kwa sababu tulistahili kunyakua, lakini tumetia bidii, tumechapa timu kama FC Leopards, Mathare United, nyinyi labda tuliwachapa mechi ya kwanza. Kwa hivyo itakuwa mechi ngumu, mechi ambayo kutabiri kwake itakuwa rahisi, lakini labda sare au Gor Mahia wakibahatika.